Baba alikufa, unanishuhudia huyo ndugu alifungwa, huyo mama amesimama. Jehova Rafa, mwana wa Adamu, pepo ibilisi mara ya kwanza, pepo ibilisi mara ya kwanza, pepo ibilisi mara ya pili, pepo ibilisi mara ya tatu, na kuamurisha kwa uwezo wa Yesu, toka, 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 toka! Inua mkono wako mahali ulipo. Kuna spirit inaenda polepole ndani mwako. Pepo nyoka wewe, pepo nyoka wewe, pepo lilo watu, ina mikono juu, mnachanganya watu. Ina mikono juu, ina mikono juu, ina mikono juu. Kuna spirit mbaya ambalo linakuhangaisha. Ukipata ndoa linavunja, ukipata mme linatorosha, ukipata kazi linavunja, ukianza biashara vinaisha, ukizaa watoto wanakufa, ukijenga wanaua, wewe ukinunua shamba linaenda Misri. Hiyo ndio roho ninasema, hiyo ndio roho ninasema, hiyo ndio spirit nakataa. Mwana wa Adamu niondolee, Jehova niondolee spirit mbaya shetani, spirit mbaya Lucifer. Ndio toa, ndio toka, ndio toka, ndio toka, ndio toka, ndio toka, ndio toka, ndio toka kwa jina la Yesu. Kataa, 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 kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa damu ya Yesu, kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa damu ya Yesu. Niletee huyo mama hapa, niletee huyo dada, niletee huyo, niletee wale, niletee wale. Okota watu. Wewe inua mkono wako mbele za ishara. Inua mkono wako, inua mkono wako. Hii neema ambayo imesimama hapa, hii neema ambayo iko pale, inua mkono wako kwa jina la Yesu, inua mkono wako. Nasema inua mkono. Pepo atokapo ndani mwa mtu anaweza kupata mahali ulipo. Tuko kwa vita vya anga, tuko kwa vita vya anga, tuko kwa vita vya anga, tuko kwa vita vya anga. Hapo nyuma kwa jina la Yesu. Pepo ibilisi, pepo ibilisi, angalia familia yenu, angalia maisha yenu, angalia vile umeteseka. Inateka nyara watu wa ushirikina, watu wa uchawi waliofunga boma lenu. Oh Jehova, mwana wa Daudi, nasema kwa jina la Yesu, nasema kwa damu ya Yesu, nitakuachia mapepo. Unafunga mapepo mwenyewe wewe, unafunga mapepo mwenyewe, yatakuhangaisha, yatakuumiza. Hiyo ni Lucifer. Pepo ibilisi, yoyo, yoyo, toka, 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 toka! Kemea kutoka kwa boma lenu, vitu walivyofunga kwa boma, vitu walivyoweka kwa boma, waliowapeleka kwa ushirikina. Oh, hangaika, leta hapa, leta hapa, leta hapa, hangaika bure, nateka nyara, natuma roho wa Bwana. Tembea baba, ndio hivyo, tembea, ndio hiyo nyoka, tembea baba, vunja, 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 vunja masia, vunja, vunja baba, ndio hiyo pepo, toka, toka, toka. Jamani, hizi vyombo ziko chini ya jamani. Ile pepo ibilisi linalosimama kwa jina la Yesu, linalosimama kwa damu ya Yesu, linalosimama kwa jina la Yesu, linalosimama kwa damu ya Yesu, linalosimama. Ndio hilo. Shika, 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 shika haraka, shika kwa jina la Yesu. Teka nyara, teka nyara kwa damu ya Yesu, teka nyara, ndio hilo, teka nyara kwa jina la Yesu, teka nyara kwa damu ya Yesu, teka nyara kwa jina la Yesu. Kristo, inua mikono yako. Unajua watu ni wengi huko nyuma, sijaona vizuri. Inua mikono, Shazaila na wateka nyara, narudi kwako. Inua tu mikono yako, funga macho yako. Unazuilia pepo ambalo limewangaisha watu, wamekufa, mtu wamemalizika. Wewe, kuna mtu aliwatembelea akaweka uchawi. Kuna mtu aliwatembelea akafuga biashara. Mmefuga kuku na mmefuga uchawi, mnapanda mahindi na uchawi inamea. Oh my Father, my Redeemer, Jehova, tazama ile nyoka, tazama yule mchawi ambaye anapita kwenu usiku, wakati anapita magonjwa, wakati anapita ushirikina. Leo inataka tumshike, leo tunamteka nyara. Basi.
Neema. Jehova, ndio hawa waliotesa watoto wa watu Masia.
Neema kwa mtoto wangu.
Akufungue.
Neema.
Yehova. Yesu akufungue. Ako wapi? Wangare ako wapi? Mama Wangare. Mama Wangare. Ako wapi? Ako wapi?
Nipiganie.
Akupiganie.
Nipiganie mimi.
Sherida, toka. Rudi mahali ulitoka. Wachilia mjuu. Wachilia mjuu. Toka haraka. Moto wa Yesu. Toka haraka. Toka haraka. Toka. Fire. Moto. Toka. Toka kwa damu ya Yesu. Vita vya shetani, nguvu za giza. Naamurisha minyororo ya shetani. Nasimama kinyume kwa damu ya Yesu. Minyororo ya Lucifer, mapepo ya kuzimu, mapepo ya kusimama, vita vya bomu shetani, roho za giza, kwa damu ya Yesu. Iswa, iswa. Inua mkono wako tu. Wewe upendaye vita, tuko kwa anga yenye haujui. Huyu mama ameombewa sana. Huyu mama ameombewa sana. Huyu hata huruma, hata huruma inamjua. Huyu ameombewa sana. Shida hizi vitu toa zote. Hautatesa, hamtatesa makanisa, hamtatesa makanisa. Giza, roho ya shetani, giza, roho ya shetani. Hamtatesa makanisa, hamtatesa makanisa, hamtatesa makanisa. Giza, roho ya shetani, roho ya giza, roho ya shetani. Kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Roho yote mbaya nakataa. Jehova muondolee Masia. Muondolee Yesu. Kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Vitingo vyote vya shetani. Huyu mama ameombewa na kutesa makanisa. Hili pepo linahangaisha makanisa. Hili pepo linazunguka kwa makanisa. Hili pepo linahangaisha watu. Roho mbaya ya shetani. Jehova, kwa jina la Yesu. Hiswa, hiswa. Ulipoacha kuomba wewe, ulirudi ukageukia. Funguliwa wewe kwa jina la Yesu. Funguliwa kwa damu ya Yesu. Funguliwa kwa jina la Yesu. Funguliwa kwa damu ya Yesu. Funguliwa kwa jina la Yesu. Funguliwa kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza nakataa. Kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu utafunguka. Ongea nami. Pepo bubu na kiziwi, tamka nami. Ongea haraka. Pepo bubu kiziwi, tamka. Tamka.
Taongea.
Ongea haraka. Mizimu ziko wapi?
Niliwashika.
Wako wapi?
Niliweka chini ya bahari.
Chini ya bahari. Wanafanya nini chini ya bahari?
Nawalisha huko.
Tafuta haraka. Toa watu wako. Toa watu wote uliofunga. Roho ya giza toka. Toka ndani ya mwili. Toka ndani. Inavyofunga watoto wako. Toka ndani mwake. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Toka ndani mwake. Roho zote za shetani kwa damu ya Yesu. Roho zote za mauti kwa damu ya Yesu. Roho za giza kwa damu ya Yesu. Roho za shetani kwa damu ya Yesu. Toka ndani ya mwili huu kwa damu ya Yesu. Toka haraka. Harakisha kwa moto wa Yesu. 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 Toka. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Funguka. Tokeni. Toka ndani mwake. Toka haraka. Harakisha. Harakisha. Toka katika jina la Yesu. Roho zote za shetani kwa damu ya Yesu. Toka ndani mwa wanawake. Watu walioua watu. Toka ndani mlioua. Toka ndani mlioua. Roho za shetani nakataa. Mwana wa Adamu nakataa. Yogo yote ya mwovu shetani nakemea kwa jina la Yesu. Toka! Funguliwa. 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 Natafuta neema. Natafuta neema. Funguliwa kwa jina la Yesu. Roho za giza nakemea. Roho za giza nakemea. Roho za uchawi nakemea. Roho za shetani nakemea. Roho za shetani nakemea. Roho za shetani nakemea. Roho za shetani nakataa. Kwa jina la Yesu. Toka! Ibilisi Wewe uliyefungwa katika ukoo, ukafungwa uhangaike kwa maisha, ukafungwa uteseke kwa maisha, ukafunga uharibishwe kwa maisha, roho yote ya giza isimamayo leo hii nataka kufunguliwa kwa jina la Yesu. Ina mkono wako tu, wewe ambao unapenda kufunguliwa, unapenda kufunguliwa kwa jina la Yesu, unapenda imani ya kufunguliwa, nataka nitamke neno la ushindi juu yako, neno la baraka juu yako, neno la heshima juu yako. Ina mkono wako. Nisaidie wachungaji hawa wote wakapiga magoti. Nataka kuomba pamoja nao ili niendelee kusaidia mioyo za watu. Nikikuita njoo, penye Mungu ananishuhudia kwako nikusaidie. Piga hapo magoti. Neema ya Yesu itoke ndani mwako. Roho ya shetani itoke ndani mwako katika jina la Yesu. Inua mkono wako uliye hapa. Kama kuna kitu chochote ambacho umekificha na ukaweka ili ya kwamba kikafunika watu na umefanya roho yako kuwa ngumu, nataka kuita neema ya Bwana na Baba wa majeshi akajitokeze. Hiyo spirit na uchawi na uganga ambao unaishi nao, kama ni hapo nyuma, kama ni hapa, Roho wa Bwana anasema hilo pepo litatoka kwa nduru, na litakapotoka lazima nitume watu kwako ili waende kukuombea kwa nyumba yako, ili uwe na amani. Atuwe kule nyuma. Pepo ibilisi kwa jina la Yesu. Nisaidie chumvi. Nikikwambia ni wewe, nataka uone vile ambavyo Mungu unitumia kwa njia hii, na hili jambo ukienda ukifanya kwenu inawezekana. Hebu simameni upande huu. Nataka kupita hapa ukiinua mikono yako, na kama una miungu kwa nyumba hapa hutapita. Mnaogopa nini? Kanyaga, pita. Ukanyagia katikati, weka kando, we pita. Roho rebai. Babaka ako wapi? Utaongea nami kwa jina la Yesu. Utaongezaje? Wana wa Adamu utauruma shida. Roho wa Bwana ongea katika wanadamu, ongea katika mioyo za watu. Pepo ibilisi, pepo bubu na kiziwi nalo lishari. Toka ndani mwake kwa jina la Yesu. Toka ndani mwake kwa damu ya Yesu. Toka ndani mwake kwa jina la Yesu. Toka ndani mwake kwa damu ya Yesu. Toka ndani mwake kwa jina la Yesu. Shetani na mamlaka yake. Hilidai. Toka na uane. Sasa nani anaweza, huyu anaishi wapi? Rudisha fahamu zako katika jina la Yesu. Nani anajua kwake? Simama, simama, simama. Simamisha yeye. Nani hata awe ni pastor na anataka mtu mwingine apart from yeye. Yeyote yule, hata kama namba 2, muangalie juu vizuri, na kwa jina la Yesu ukiingia kwa nyumba yake upande wa juu mkutane na kiuchawi, mniletee. Nataka kuwaonyesha vile hao watu wanafunga watoto wa watu, ni familia yao iliyo na uchawi. Mwanaume unafungwa, endeni haraka na wasubiri. Unaona hii pepo ingine hii, simuende haraka, si nimelipa pikipiki. Tembea haraka, tembea haraka, tembea haraka, tembea. Sijui unataka ni kitu gani? Unatafuta nini wewe? Unatafuta nini? Hii spirit, ongea, pepo bubu na kiziwi. Nakataa kwa jina la Yesu. Nisaidie hii microphone. Usaidie. Muinulie huyu dada mkono. Jamani, reduce hizo vitu tafadhali kwa jina la Yesu. Sipate amani kwa madhabahu. Kwa jina la Yesu. Mungu asaidie huyu mama na muokoe. Number 1, inua mikono yako mama. Vilivyofunga nyumbani. Maisha ya baba yako na wewe, maisha ya baba yako na maisha ya mama yako hayako pamoja. Ukiwa mahali hapa unalilia mama yako, unalilia maisha ya wazazi wako. Number 2, omba kwa sababu ya nyanya aliyezaa baba yako.
Aliteswa sana mpaka akaoza akiwa kwa nyumba. Nyinyi mkiwa umri mlikatazwa msiingie hiyo nyumba. Mama aliyekuzaa hakuingia nyumba kwa sababu alisikia mambo za watu wengine. Baba yako mwenyewe alikataa. Nyinyi familia yenu mulitesa mama nyanya yenu sana, alikufa kiwalani. Hili jambo uliliona ama wewe mwenyewe unalichukuaje?
Niliona.
Mlifanya nini? Eleza vile ambavyo mlifanya, kwa sababu nataka kuondolea udhaifu ndani mwako.
Nyanya alikuwa anatutesa sana, tulikuwa huko
Nyanya aliwatesa sana.
Tulikuwa huko nyumbani. Wakati mama yangu alinizaa akaanza akatufukuza.
Nyanya aliwafukuza. Alafu enda haraka kidogo, masaa yangu ni
Sasa vile alitufukuza, venye yeye alinini aligonjeka, hakuna mwenye alikuwa na shughuli na yeye.
hammelaniwa na hamjui. Hata wewe utakuwa tu mzee na hakuna mtu atashughulika na wewe. Laana hiyo imewafunika kama blanketi. Kuanzia baba yako hakuwa na mwelekeo, mama yako walitengana, mwelekeo hakuna. Chanzo ni kile walichomtendea mama ya baba ambao ni nyanya yako. Hili jambo linakusumbua mno. Roho Mungu ananishuhudia nikuaminie kuhusu watoto ambao ulizaa katika ndoa ya kwanza, ukaacha huko watoto wawili kwa ajili ya hii ndoa ambayo sasa ulipata ingine. Una wasiwasi, ujiambie huyu mwanaume ulikuwa na mume, ulikuwa umeoleka ukazaa, unamwambia ulikuwa tu kwenu, mara ulikuwa sijui unafanya kazi wapi. Hilo jambo, hiyo spirit dada yangu itakuletea balaa mume wako atakapogundua ili jambo, huoni litakuletea shida. Ongea haraka kidogo tu.
Naona.
Unataka Mungu afanye nini?
Anisaidie.
Sasa kusaidia ndio hii. Nataka unieleze nyoka ulioona kwa boma lenu.
Nyoka niliiona.
Mkafanyia nini?
Tukaiua.
Nani alikuwa na mlikuwa mnaiua na ni nyoka ya mtu?
Ndio.
Kwa nini mliua nyoka ya nyanya yenu?
Tuliogopa itatuuma.
Mkaua. Unajua nyoka iliyowalinda katika maisha ni mbaya. Piga hapo magoti. Kwa haya tu neema hii. Piga magoti yako, inua mikono juu. Wewe huna ubaya, lakini boma ulilozaliwa. Mjitakase, mjiwe risala. Mungu awape amani na ushindi. Inua mikono yako kwa jina la Yesu. Pasa muombe ombi la toba kwa jina la Yesu, aokoke, awachane na yote, ndio Mungu awafungulie, awape msamaha. Nyinyi mlikuwa watoto mkazuiliwa na wazazi, so hiyo neema ya laana isiwafate kama wajukuu, iondoke. Mambo namba 2, laana ambayo iliwafuata ni kwa sababu ya miungu zilizokuwa kwa boma lao. Yesu awasaidie na watakase. Muinulie mkono kwa jina la Yesu. Jaribu, jaribu haraka kidogo. Dada, ujiombee mno. Mungu akusaidie na akufungue sana, akufungulie njia za maisha yako. Namba 2, mwanaume ambaye Roho Mungu ananishuhudia ni mwanaume tu amesimama. Ingawa utafanikiwa na kusema nimepata ndoa, mimi sioni mbele za Mungu. Vita vitasimama, mateso yatasimama, alafu kutokwa na damu tu. Kutokwa na damu, shida itakuwa ni kutokwa na damu. Kitakachokuwa kinakutenganisha katika
Maisha yake kwako mikononi, ili ukamuokoe siku ya leo. Nasi Jehova tunamkabidhi kwako, ukaokoe maisha yake, ukamwondolee kila giza, ukamwondolee kila kisirani, ukayafungue maisha yake na yasingira na damu yako.
Inua mikono yako.
Na kemea shetani muovu aliyeweka mikono michafu juu ya maisha yake. Tunamfungua kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, tunamfungulia kibali kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo, amen.
Kuja tu. Hata wenye unamfuata, kujeni wawili. Kuja tu dada. Dada. Uraenda moyo mushivi, Nyasaye arakuli, arakurerera milembe, Nyasaye arakulinda, e arakuli. Omushiheli shaisira, arakulinda o. O Nyasaye arakuli, o niba uberera wenyine, Jambo la kwanza, kuna shida iko. Mimba ya kwanza iliharibika, mimba ya pili the same, na itaenda mbali.
Ndio.
Hii mimba inaharibika, itakupa huzuni my sister, hauna amani. Hii mimba Roho Mungu ananishuhudia inaharibika. Then angalia vile dada yako alivyotendewa, alitendewa na kuuawa kinyama. Ili jambo hamjawahi litengeneza makumbusho ama lolote kwenu nyumbani, mmeliacha hivyo, limeleta shida. Dada yangu, wewe unashiriki wapi? Si Mungu akusaidie.
Ndio.
Inua mkono wako kwa damu ya Yesu Kristo, mikosi ya shetani. Kristo, kuja madhabahuni hapo uombewe. Dada, umesikia vile Roho Bwana nituma kwako hapa? Ni shida. Na ni mambo ambayo unayaona. Nataka kuombee. Mungu akusaidie. Akusaidie mno. Angalia vile radi ambayo inapiga nyumbani. No, radi inapiga nyumbani. Inapiga nyumbani jamani. Deduce hapo kitu fulani wewe. Naumia masikio brothers. Kuna kitu nataka nikuaminie. Uwe na maisha ya amani. Mambo ya kubatisha ndoa haitakuwepo. Utapata ndoa, then damu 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 haitakupa amani. Ili jambo litakaza na ndio linakuumiza upande huu, linauma. Alafu mikosi ya kwamba kwa ajili ya maisha. Mungu akusaidie. Roho birisha, neema Yesu ikuongoze. Waliowasukuma ubaya kama familia yenu hawapo tena. Angalia upande wa kazini yako the same. Nyinyi wenyewe mnaishi kama ndege wa angani. Mnaishi kama mnaishi mahali ambapo hata hapaeleweki. Mbona mama aliyekuzaa apate mahangaiko aende kuishi kwa barabara? Ona tena wewe. Hii mikosi yote itakufuata. Uko tu hapa area. Kesho utaenda wapi? Usipotubu na kuamini Kristo akuondolee, itakuwa shida. Mimi nataka kueleza Wakristo wa area. Laana inatolewaje? Mungu alinifunza kuondoa laana na moto. Enda uangalie channel ya EGTM. Kwa channel yako ama enda kwa Pang, channel ya Pang. Utasearch EGTM. EGTM ni Eden Gospel Trumpet Ministry. Utaona mambo mengi, utajifunza vile ambavyo tunafungua watu kwa moto, vile na kuombea na moto, ni kutoe kwa hii madhabahu, ni kuweka kwa madhabahu yako. Hiyo ndio kazi Yesu alinituma. Mimi sijui kazi nyingine. Hii inasumbua hii. Baba yangu na kanisa, mwinulie mkono, mikosi yote na umwagaji wa damu hautakuwepo. Dada huyu amepitia hizo shida ambazo Roho Bwana ananishuhudia, nami nakataa majaribu yote kwa jina la Yesu. Riswa, riswa. Ndugu yangu, mambo ya shamba. Shamba ukiwa pale, Roho Mungu ananishuhudia vita ni upanga wa shamba. Mtanyang'anyana shamba ni kwa sababu haina title deed. Roho Mungu ananishuhudia hivyo. Maisha yako yatakuletea shida mwenyewe. Roho Mungu anasema kwamba umelia sana kwa sababu ya ujenzi, haujaifaulu kujenga katika maisha. Ingawa naonyeshwa kanyumba kadogo, lakini angalia shamba kubwa linakuja kwa mama ambaye unasema si mama aliyekuzaa. Yaani nasema si mama aliyekuzaa. Utanieleza habari ya mama asiyekuzaa ni kwamba namuita mama lakini si mama aliyekuzaa. But mnapigana vita vikali, mnapigana vita vikali ni kwa sababu ya shamba. So lengo na shida ni kwa sababu ya mambo ya shamba. Imekusumbua, inakuhangaisha. Roho Mungu anatutuma kuoa bibi sehemu sana na kule Busia. Roho Mungu akusaidie sana. Hili jambo ambalo linateremka kule, atakapoleka kwa familia yenu atamaliza mji wenu wote. Ni kwa sababu gani nasema hivyo? Sikunganishi, sitenganishi. Roho Mungu anasema atakuja na vitu visivyo vizuri ambavyo itabidi ya kwamba lazima mumiliki ama murithi. Vitaua moja moja asiyekubali kupokea na vitawaletea balaa. Roho Mungu anasema hivyo, ni kuondolea laana katika mikono yako. Mungu akuweke huru na kutakase na kukomboe. Lile ambalo Bwana wa majeshi ananishuhudia, ananishuhudia mpaka kaburi ambalo lilichomwa. Na kuchoma ni kwamba walioua ndio walienda kuchoma. Hili jambo hamjawahi kuwa na amani kujua kwamba mambo hii kaburi ilianzaje, ilimalizikaje. Yesu wa Nazareti akupe ushindi. Roho Mungu anasema ni kukanya, usiingie kati ya mtoto akikwambia tunaweza tumia dawa kufaulu ama kujikinga. Roho Mungu anakataa. Brother, Baba Israeli anasema nikutakaze na nikuweke huru. Piga magoti unielezee, tukuombee ama tungoje, utanielezea. Ndio kazi ya mikono yako ifaulu, ndio upate kufunguliwa katika maisha yako. Mtoto mgonjwa sana, Roho Mungu ananishuhudia mtagharamikia ni kwa sababu ya ugonjwa ambao umekaba kifua, kitawaletea shida. Je, ungependa tuombe pamoja tukuondolea ajali?
Unajua hivyo ndivyo Roho Mungu ananishuhudia. Uninenee vizuri, uniambie kama unayaona, kama uyaoni. Baba Israeli tunangojanga yuaja. Jehova yuaja, anasema atakusaidia kwa mambo mazito. Piga magoti yako tu tuongee nawe kwa jina la Yesu. Unieleze ungependa tufanye nini, mambo haya yafanyike aje? Baba kuondolee kwa njia ipi? Wewe mwenyewe na kinywa chako niambie, na uinue mikono juu. Kanisa kwa jumla nikutakaze.
Kwanza mambo ya shamba hiyo iko, mambo ya vita iko.
Sasa hata sisikii. Na kwani nani anashika micro? Unajua microphone zikishikwa watu 10 hata hazieleweki.
Mchungaji, mambo na mashamba iko,
Mambo ya mashamba
nimezunguka, nimetembea nikitafuta tu maombi, kazi tu ni kuhangaika huku na huku, ninalia machozi usiku na mchana. Ikifika mahali wakati uliniombea jana, ndio kichwa ikatulia kwa sababu ya mawazo.
hapa, oh, hapa hivi. Mawazo tu.
Alafu ikifika mahali miguu zinauma, mgongo, hata ikifika tu mahali yenyewe
Miguu zinauma. Magonjwa yasiyo na tiba.
hii mkono naye inaniuma tu.
Inaanzia tu nyumbani.
Watoto ninatibu huyu, huyu, huyu anakuwa mgonjwa, huyu anakuwa mgonjwa.
Ungependa Mungu akufanyie nini sasa?
Naomba tu Mungu anifungue.
Sasa usiende kwa maombi sana. Nataka kuamini haya maombi ni kwa sababu Roho Mungu ameninenea na Roho yule anaweza kufungua. Huyu ni mwanaume analia kwa uchungu. Kanisa tumuinulie mkono, tukemee hilo pepo. Boma liwe na amani, mtoto asiwe mgonjwa. Watu waliofuga vitu wakatembea navyo wakaja kwa boma, wakaanza kuwatesa kwa boma na kugawanya mambo ya shamba na kuwasumbua ili wapate kufa vifo visivyo vya kawaida. Magonjwa vya accident zinafanyika. Roho Bwana mpe kibali. Jamani, muinulie mkono baba. Na tuzibosha sana. Yesu anasema mtakapojiombea mjiombee. Pigisha magoti hapo. Baba yangu, tazama maisha ya kazi ni shida. Tazama mwili wake ni mgonjwa. Tazama nyumbani ni mateso. Tazama ametembea kwa waombaji akiombewa. Anasema Baba Yesu kamponye. Mwana wa Adamu, kanisa linaamini. Tunarudi kinyume cha uganga na uchawi vilivyo nyumbani kwa mji wao Masia. Watu waliotembea na vitu kutoka Busia wakaleta kwa boma limalize watoto. Jehova Rafa, watoto wake mahangaiko, wanafunga ili asiwe hata na ndoa. Jehova agonjeka ateseke, wamemfungia kwa miti Masia. Jehova kanisa tunakataa. Jehova kanisa tunakataa. Hilo pepo tunakemea. Anga ya shetani tunaikataa. Kwa jina la Yesu, riswa, riswa. Ponywa, ponywa kwa damu ya Yesu. Baba yangu, kuanzia leo mwili wake hautamuuma, mwili wake hautamtesa. Fungua mwili wake Masia. Jehova, aibisha wachawi. Baba, boma lao liwe na amani. Ikafaulu kuanzia leo. Roho Bwana mtembelee. Jehova mtembelee. Yesu mtembelee. Baba yangu mtembelee. Kwa jina la Yesu nami nikiomba.
Naamini kabisa,
Unaamini utaponywa kuanzia leo?
naamini kabisa,
Unaamini utapata kazi nzuri?
naamini kabisa,
Unaamini Yesu atatetea watoto wako? Unaamini utapatana na maendeleo?
naamini,
Unaamini Yesu atakupa ushindi?
naamini.
Pokea kwa jina la Yesu. Angalia huko, angalia huko, angalia huko, angalia hapo. Unaishi wapi? Unaishi wapi? Unaishi wapi? Wewe hujui? Roho ya ugaidi. Mimi ni nani? Roho ya ugaidi, toka ndani mwake. Toka ndani mwake. Hatujakuja kiburi hapa. Toka ndani mwake. Roho ya ugaidi, roho ya shetani, roho ya maswali, roho ya ibilisi, toka ndani mwake. Kwa damu ya Yesu. Toka ndani ya mwanamke huyu. Kwa damu ya Yesu, toka ndani mwake. Roho ya ugaidi, roho ya kiburi, toka ndani mwake. Toka ndani mwake. Toka ndani mwake. Hangaika, hangaika, hangaisha mwili huu. Toka ndani mwake. Kwa jina la Yesu. Masumbufu yote. Hebu nieleze mama. Sasa niambie, na vijana wa pikipiki wako wapi? Ai, wametoroka na pesa yako. Eh? Unaweza kuwa na message unasema? Unasemaje? Ongea.
Ongea tu, unasemaje madamu? Tu chifu akisema ni Mathare. Chifu ndiye aliniambia hapana, si Huruma, ni Mathare. Sijui ni baba dogo. Mathare Rosia. Ni Mathare kweli? Panaitwa T area. Hata T area ndio nimesikia leo. Nini kinakusumbua mama na nini ambacho kiko pale?
Mimi ilikosa, alafu akanifukuza. Kunifukuza nikakuja nikapanga nyumba. Mama mmoja akanidanganya akaniambia tuende Ukambani nipewe dawa nikuje niifunge kwa kitanda na ingine niweke kwa mlango, alafu huyo mtu atakuja. Baadaye nilisikia amekufa.
Baadaye aliua. Wanaume anasemanga mko T area, mnatembeanga. Nilisema juzi tutembee mlango kwa mlango. Kama mungenishtua shtua kidogo tungeenda door to door. Lakini tutatembea. Mimi nitakuja. Kenya ni yetu, kwani mtanizuia hapa T area? Haleluya. Hebu ona sasa, anasema alidanganywa akaenda mlipata wapi?
Hii nimeipata kwa kitanda, kwa mattress chini, na hii nikaipata kwa mlango.
Kwa nini uliweka kwa mattress?
Niliambiwa hivyo na mwenye alinipea.
So unaishi tu nazo. Kwa umri kama uwe ni mchawi. In short, wewe ni mchawi. Kama ulifanya hivi na ukaua mtoto wa watu, si wewe ni mchawi. Unataka Yesu na unatembea kwa makanisa ukiombewa kwa makanisa. Unatembea tu kwa makanisa. Ukisikia mahali makanisa.
Sasa unajua nilikuwa sijasema hizi mambo ya hizi vitu.
Ukisikia mahali makanisa.
Sasa hata nikienda kwa kanisa nikirudi mambo ni yale yale.
Na pasta gani umeenda kwa pasta nani na nani?
Hakuna mtu amegundua hiyo vitu zangu leo.
Umeenda kwa nani na nani na nani? Nielezee pasta gani na gani umeenda akakuombea?
Nimeenda Kayole Kona
Kona kwa nani?
kwa Pastor, sijui jina, kwa inji ya kwenda Mihango hapa chini, Mkikuyu mweupe hivi.
Mihango.
Nikaenda ingine kuvuka daraja hapo juu juu hapo. Nimeenda kwa Pastor Manyuria.
Na akakuombea.
Wote wananiombeaga lakini hawajawahi kuona hiyo vitu yangu, na hiyo vitu yangu sitaki kutoa.
Haleluya! Shout amen. Ngoja uone. Sasa nieleze vile ambavyo mlivyovifanya. Je? Si mkia wewe. Ni mguu imeshika vitu. Ni mguu isipaka. Isipaka. Isi mnyama. Imeshika kitu. Imeshika, mguu imeshika, mguu imeshika. Nyinyi mnaona kweli? Hebu pelekea huko wanaume waone. Alikufaje?
Nilisikia tu nililetewa habari kuwa kutoka nyumbani kwa huyu amekufia kwa mlango.
Na wakati ulipeleka picha kule Ukambani na wakaenda wakaweka hizi vitu, wakakuja kwa nyumba wakakuwekea pesa ya chama, umelipa pesa ya chama 12,000. Si wanakudai?
Niliongezea, walinipea 12,000, nikaongezea moja ikawa 13. Ambayo nilipatiana huko.
Ulipatiana 13,000. Wakasema mume huyo atakuja.
Alisema atarudi. Baada ya kurudi nikasikia amekufa.
Piga hapo magoti. Hautaenda kwa wachungaji wewe. Unasumbua wachungaji. Mwa hata vile ambavyo ilitendeka. Nifanyaje? Ni kitu jameni, angalia pastor. Hebu angalia mchungaji. Ya miaka gani? Si jana. Wamefunga kwamba ati namuita mume wake. Baada ya kumuita mume, mzee akakufa. Mzee wake alikuwa kiwete. Alikuwa anaenda na mti. Yaani ni mzee alikuwa anaenda na mti.
Alikuwa tu mzuri lakini sasa alipata ajali ndiye akawa anaenda na mti.
Kuna madawa pesa. I wish mngeona vizuri.
Ni mkono kabisa. Pasa ndio. Hebu ona vitu ambavyo vimekaa muda na vimekauka kukauka, na ni pesa. Kwanza ni pesa shilingi 10. Peni ngapi hii? Ni nini? Shilingi 2. Na ni za madawa nini? Haya, hiyo ni picha pasta. Hii ina kichwa pasta. Mimi sipendange kupigwa picha. Kanisa, pepo ibilisi, shetani na mamlaka. Jioni niko Wednesday jioni ama Thursday asubuhi. Na mimi nataka kusema hiyo ndio natoka leo saa 6. Saa 6, masaa matatu manne. Hivyo hivyo. Niende kusema mimi naendanga boma za watu. Kazi yangu ni hiyo. Nikiona kitu kwa wanaume mnasema hizi ni picha, ona mkono wamewashikanishia na kweli inaua. Wanatuma hilo pepo spirits. Mama ni mahangaiko yanafanya wadada waende kwa maganga. Mwanaume unapomtesa mwanamke unamtuma kutenda kitendo kibaya. Si kupenda kwake, lakini anakupenda, anatamani muishi naye. Unapomkataa anaona beta atumie njia nyingine. Ndio naona mahangaiko haya. Mama, Mungu akusamehe. Mimi nasikia hata nguvu zimeisha. Mungu akusamehe tu. Mungu akusamehe. Mungu akusamehe. Omba Mungu msamaha. Omba chwele. Huyo mama radi ilikuja ikampiga kusema tu ya kwamba lazima ni huyo Asheri. Simniruhusu tutembee hapa mlango kwa mlango. Huko nyuma makucha yako ndani. Makucha ya wanadamu. Makucha ya wanadamu. Mtafungwa mama. Nataka ukimbie ukisema shetani ashindwe mpaka huko kwa barabara. Nenda pale, inua mikono yako, mtengenezeka njia pale. Akimbie mpaka, chukua vitu zako, kimbia mpaka huko juu.
Achukue vitu.
Unataka kuchukua hizo? Kila mtu abebe vitu vyake. Atatupa wapi? Asitupe hapa. So mnataka tufanye.